Nahisi ukiachana na Rich Mitindo utakuwa kwenye situation ya namna gani, ama imagination ya watu the way ambavyo watakavyokuwa wanaipicture itakuwaje?
Kwa kweli kwa watu sijawahi kufikiria, najifikiria mimi.
Kwa upande wako?
Kwa mimi nitashake kidogo kwa sababu tayari ni mtu ambaye ni baba mtoto wangu, alafu ni mtu ambaye nimeweza kupatana naye sana, which is ananijua and anajua kuhandle hasira zangu, sababu mimi ni mtu wa hasira sana. Lakini mbali na hapo, sijui nizungumzeje unielewe, in which way nizungumze kwa way gani ili uweze kunielewa. Yaani jua tu kwamba haitonichukua muda kusema kwamba yani nipoteze direction, itaniuma, lakini sitopoteza direction kwa sababu tayari niko strong, yeah, na nimepitia vingi zaidi ya kuachana. Kwa hiyo haitoni nani sana, lakini pia siombei iwe hivyo kwa sababu tayari ni mtu ambaye nimemzoea.
Na relate na hiyo kwa sababu baada ya kuvalishwa pete nafikiri zilipita kama wiki, kama sio wiki na nusu, uliposti kwenye page yako ya Instagram ua jeusi. Nilikutana na comment nyingi sana pale. Niliona comment ya Wema Sepetu, niliona comment ya Romy Jones, washikaji zako. Wakawa wanasema kwamba jamani, kimetokea nini tena, mbona pete ilikuwa ni juzi tu? Ni ulikuwa na wacharua tu ama ilikuwa vipi?
No, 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 no. Niliposti mbona kabla hata nilikuwa na post, kama mtu alikuwa anafuatilia Instagram yangu, nilikuwa na post sana maua hayo.
Jeusi lakini.
Yes. Lakini unajua wifi yetu ndo alifanya ua jeusi lionekane ni la kuumizwa kwenye mapenzi.
Unaona alichukuliaje?
Google, no, you can Google. Wewe si mwandishi wa habari bwana, usishushe brand yako. Nenda ka Google, uangalie lile ua jeusi limesimama kwa nini? Not kwa ajili ya kuachana. Hapana. Limesimama kwenye mambo mengi, lakini base imebase kwenye mambo ya msiba sana. Na vitu vya masikitiko na vitu kama hivyo. Na kuna siku pia nilimanchi ile maana nikaiposti Instagram. Yeah. Kwa hiyo sijawahi kuposti ua jeusi kwa ajili ya mahusiano kabisa. Lakini pia nimesema hapo awali kwamba ikitokea tumeachana na Baba P, mimi sasa ndo nitakuwa yule Mama Terry, unamkumbuka? Ehe, nitaanzisha kabisa kipindi. Nitawaeleza bwana wa dada. Nitawaeleza wa mama.
Okay.
Nitawaeleza vijana, hivi nyewe vijana kwa nini mnaumiza wadada? Unajua zile? Nitakuwa Mama Terry yani professional.
Oh yeah.
Kwa hiyo nitapambana kweli na vijana wanaoumiza wanawake na nitawaambia the way unajua unapokuwa na mahusiano alafu unaachana na mahusiano unaenda kuanzisha mengine, kuna kitu unakipoteza hapa. Umenielewa eh? Kwa sababu tayari, lakini sio kwa kila mtu. Kwa sisi wanawake ambao tuna mapenzi ya kweli, kwa sisi wanawake ambao unawekeza moyo wako kwa mtu ndio una shake. Kwa sababu mimi binafsi nikiwa na mtu wangu, kwanza nitataka hatua aliyopo atoke apige hatua ya mbele, si ndio? Kwa hiyo kitakachoniumiza ni ile nguvu yangu, akili, mawazo. Kumbe huyu ni alikuwa hatuko safari moja, alikuwa na safari zake. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kitaniumiza, nitashake kidogo, nitasahau, atatokea mwingine atanidanganya, tutapendana, tutaendelea, itakuwa ni vile vile.
Itakuwa ni vile vile.
So nitakachopambana na nitakachowaambia wadada ambao wana either wanatongozwa na baba mtoto wangu au wanatongozana wenyewe kwa wenyewe, nitakachowaambia mimi sitodili na baba mtoto wangu. Mimi nitadili na yule kwa sababu si ananiona bwana anaposti kila siku. Si ananiona nimeingia leba kwa ajili yake. Kwa hiyo mimi nitadili naye tu. Lakini kwa njia nzuri tu, soft. Nitadili naye vizuri tu, tutaelewana. Yeah, alafu pia ndo hapo Mama Terry nitauingizia kidogo. Nitaambia, nitamueleza yani maneno. Ehe, kwamba yeye ni mwanamke na mimi ni mwanamke. Kwa hiyo kuna A, B, C, D, Z, ndo nitapiga sasa zile 1 2 3 za Mama Terry, afu yule mwanamke kama ana akili atamwacha aendelee na maisha yake, kwa sababu kwenye akili ya kawaida na ninavyojua na katika experience yangu, hakuna mwanaume anayeiacha familia yake kwa ajili ya mwanamke mzuri.
Hakuna mwanaume mwenye akili timamu na mwenye focus na familia yake anamwacha mwanamke wake kwa ajili ya mwanamke mwenye shepu. Hakuna. Hakunaga. Kwa mara nyingi inakuwa ni tamaa na utatumiwa, atarudi kwangu kuomba msamaha, tampeleka labda kumpimisha, je, yuko salama? You know, maisha yetu yataendelea. Lakini wewe tayari ushadharaulika, ushatumika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri wanawake wengi sasa hivi hawana huo ujinga wa kusema kwamba wanakuwa na mwanaume ambaye tayari ana mwanamke wake. Sidhani, sijui, lakini mara nyingi wanawake wa sasa hivi wameshashtuka. Yani kwanza wengi hawana mapenzi, wako busy kweli na maisha. Yeah, wanaangalia hapa nitapata nini, nitafanya nini.
Pige hela tuamshe.
Yeah, nipige hela niamshe. Kwa mara nyingi hata wanaume za watu wajipange. Ehe, hakuna mwanamke anayependa mume wa mtu. Hakuna, wachache sana. Na ni wajinga. Kwa sababu tayari mume wa mtu ujue ana plan na familia yake, ana plani gani. Alafu then unajifanya kwamba wewe unaweza ukapendwa kuliko mke wake. Sio kweli.
Sema Rich Design kama kabahatika sana. Swali la mwisho, it's all about P. Ata trend sana hapa katikati. Na umesema umeweka boundaries za yeye watu kumuattack direct. Hii ni kwa sababu ya baadhi ya watoto wa masuperstar ambavyo wanavyovipitia kwenye mitandao ya kijamii na maisha yao ambayo wanaishi nayo sasa hivi, sio? Ndio maana umeamua kuweka hili swala.
Yeah, kwa sababu mtoto anauma bwana. Huwezi kumtukana tu mtoto wa mtu. Aidha awe na kilema, awe na tatizo, alafu unamtukana. Inaumiza. Alafu mimi naweza nikahandle. Vipi mzazi wangu? Vipi mdogo wangu? Vipi mkwe wangu ambaye hajazoea hivyo vitu? Unakuwa unaumiza watu wengine ambao
Unaona kama kaingia kwenye balaa.
unakuwa unaumiza watu wengine ambao hawahusiki. Kwa sababu sisi tuna siku hizi digital, wakwe zetu wanaona vitu. Umeelewa? Wakwe zetu wanaona vitu, wadogo zetu, sijui, mama zetu, baba zetu wanaona. Kwa sababu si wana smartphone bwana, tunawapelekea wenyewe. Hebu nimuone huyo mtoto wangu huko mnaponionyeshaga kila siku. Anaingia, unakuta kakufollow Instagram. Wewe uko umetulia, kumbe babako kakufollow. Umetulia, kumbe mkwe wako kakufollow. Vipi hapo? Mkwe wako kafollow udaku, sijui udaku gani. Mtu unaenda kumtukana mtoto wa mtu. Unaenda kumchamba, kumdhalilisha mtoto wa mtu. Kwa hiyo nafikiri imefika kipindi wabadilike tu. Lakini pia nafikiri watabadilika kwa sababu sasa hivi Instagram imekaa kibusiness zaidi. Na mara nyingi ukiripotiwa sana ile account yako inafutwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa tu na kazi ya kulipa watu kwa ajili ya vitu kama hivyo, kuripoti. Alitoa mahari, mimi amenitolea mahari.
Mahali tayari.
Yes, kabla hata sijazaa. Yeah. Kwa hiyo ni yani kila kitu wamefanya on process. Yani kila kitu wamefanya straight. Kwa sababu yani kwa Wachaga ndio maana yani kama umeona pete nyingine hizo unajua siwezi kuongelea.
Zilikuwa zina nguvu kwanza.
Yani siwezi kuongelea kwa sababu pia familia. Umeelewa?
Zilikuwa za kishikaji.
Sana yani ni familia yetu haiko easy hivyo yani. Yani huwezi kufanya kitu kujiamulia wewe unamvisha mtoto wa mtu pete au unafanyaje? Yani sio rahisi sana.
Kila unachokiposti kwenye Instagram yako huwa unakimaanisha, si ndio?
Inategemea. Sometimes na post comedy na napenda tu kucheka na wenzangu, na mara nyingi napo post comedy nakuwa tayari niko nimeshika simu, kwa hiyo napenda kusoma zile comment za kucheka na nini, kwa hiyo it's depend. Sometimes namaanisha, sometimes tuko tuna joke.
Una